Unavyoona, hiyo ndio ndinga ambayo siku hii ya leo ndugu yetu Diamond Platnumz amekuja nayo. Hebu itazame vizuri kwanza, ni moja kati ya ndinga ambao huwa anapendaga sana kutembea nazo. Lakini ndani ya gari tunaona kuna msanii Diamond, lakini pia kuna watoto ambao tunamuona NASIBU Junior yuko ndani ya gari. Hii ndio ndinga ambayo Mondi huwa anapenda kutembea nayo sehemu tofauti tofauti, lakini pia siku hii ya leo hapa Kigamboni Mji Mwema amekuja pamoja na gari hii, lakini kwenye gari yuko yeye pamoja na watoto wake. Ni kwa mara nyingine tena tunapata nafasi ya kumuona Diamond akifuatana na moja ya vijana wake kwenye performance kama hizi. Ikumbuke tu huu ni mwezi wa 12, mwezi ambao shule zinakuwa zimefungwa. Kwa maana hiyo Nasibu, tunaweza tukasema NASIBU Junior yuko huku kwa ajili ya likizo, lakini pia amekuja kwa ajili ya kumwangalia bibi na babu. Kama unavyoona ndinga ndio hiyo hapa, tukitazama vizuri kabisa ndani tunamuona kuna NASIBU Junior, lakini pia kuna Nasibu mkubwa. Bwana, ndinga ya Diamond ndio hiyo hapa ambayo amekuja nayo leo hapa kwa ajili ya kuperform kwenye siku hii kabisa ya
Ziko mbili. Alikuja nazo mbili, nyingine nadhani yuko mama yake.
kwenye siku hii ya leo ya Kigamboni. Bwana, lakini kwa kutazama kabisa kuna ndinga nyingine ambayo Diamond amekuja nayo, tukiachana na hii gari ambayo tunaitazama hapa, kuna gari nyingine nyeusi ambayo pia ni moja kati ya gari ambayo Diamond huwa anapendelea sana kutembea nayo. Hii hapa ambayo tunaitazama mbele yetu ni gari nyingine ambayo Diamond huwa anapenda kwenda nayo sehemu yoyote ile ambayo anaenda. Na kwenye hii gari kama unavyoona hatujui ni nani ambaye yuko ndani, lakini kwenye gari ya kwanza ambayo nilikuonyesha kuna NASIBU Junior, lakini pia na Diamond Platnumz mwenyewe yupo ndani ya hii ndinga. Ndinga ya pili hii hapa tunaiona pembeni, hatujui yuko nani. Kuna madansa ama kuna bi mkubwa, maana ukumbuke pia bi mkubwa naye ni moja kati ya watu ambao huwa wanapendelea sana kumsupport kijana wake. Pengine naye ni moja kati ya watu ambao siku hii ya leo wamepata nafasi ya kuja hapa Mji Mwema. Wana ndinga ndio hizo hapa kama unavyoziona, ni gari moja kali sana, gari za bei kubwa ambazo msanii Diamond Platnumz huwa anapendelea sana kutembea nazo. Labda ndugu yangu, una neno gani la kuzungumza kutokana na hizi gari ambazo Diamond huwa anatembea nazo? Nini ambacho unapendelea kuzungumzia kabisa? Maana ni gari nyingi ambazo tunapenda kuziona. Nini ambacho unasema?
Mimi kwa upande wangu bana, naweza nikasema kwa watu wa Kigamboni, nadhani Lati mwenyewe umewaona, na Diamond ameamua leo asije na ile gari ambayo mara nyingi huwa anatembeaga nayo, nadhani unaonaga Lati.
Rolls Royce.
Yeah. Leo ameamua kuja na gari zake tu chache mbili, lakini hii gari tunayoona nyuma hapa, hii ya blue hapa, hii hapa Lati, hebu tuwaonyeshe wadau. Hii gari bwana, wako wakina Angel Nyigu pamoja na Zuchu yupo kwenye hii gari ya nyuma. Kama tunavyoona, leo msafara umekuwa wa magari machache. Sasa sijajua kwa nini Lati Diamond leo ameamua kuja na magari machache kama hivi.
Tumezoea kumuona anakujaga na magari makubwa sana, lakini anakujaga na magari mengi, lakini nashangaa leo imekuwaje? Kaja na magari machache kabisa. Amekuja na magari mawili ama matatu kama sikosei. Na tunamuona Zuchu huyu hapa kaingia kwenye gari ya Diamond Platnumz.
Tunamuona Zuchu amehamia mbele. Yeah.
Ila sisi hapana kwa kweli.
Ila sisi wa Mbeya.
Zuchu kaingia kwenye gari hii bwana. Hii gari ambayo tunaitazama sasa hivi ndio gari ambayo Zuchu ameingia huku ndani. Ndio gari ambayo ameingia bwana.
Hebu tuambie Onesmo, unahisi kwa nini Onesmo ametuambia tutoke?
Sijakubali bado. Ametusukuma kwa sababu si tulikuwa tunafanya umbea. Tunafanya umbea na ndio maana tukasukuma ndugu yangu.
Kwa hiyo kazi yetu ni ngumu sana.
Ni ngumu sana. Lakini katusukuma kwa sababu kaona tumefanya ala.
Hapa anasema anapita hapa.
Ya faraja, siku kubwa sana kwa wakazi wa Kigamboni kutembelewa na msanii mkubwa kama Diamond Platnumz kuja kupiga show kubwa. Tunajua the way anavyo perform Diamond Platnumz kwenye stage kama hizi ni mzoefu, napiga stage za nguvu. Mashabiki the way wanavyompenda wanamsubiria kwa hamu zaidi. Mashabiki wa Kigamboni kushuhudia show kubwa ya Diamond Platnumz. Ni baadhi ya wasanii wengine wa WCB wamesha perform hapa, na msanii wa mwisho ni Diamond Platnumz anaenda kunogesha kwenye wilaya ya Harima hapa viwanja vya Mji Mwema Kigamboni. Mashabiki wakiwa na shauku kubwa sana kumsubiria Diamond Platnumz the way atakavyoingia. Tumeona Diamond ni msanii ambaye ana style zake kwenye performance. Anapofanya performance ana style yake. The way anapofanya performance mashabiki pia waga wanapenda the way anafanya kikudu kikubwa sana hapa Kigamboni. Mashabiki wanasubiri kwa hamu sana kumshuhudia kwenye stage ya hapa viwanja vya Mji Mwema hapa Kigamboni kufanya performance kubwa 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 kubwa.
Unaona hapo Simba anakaribia kutoka hapa. Pia ukiongea kwa mbali pia kuna mtoto wa Diamond Platnumz NASIBU Junior akiwa kwenye gari pamoja na babake Diamond Platnumz. Kama unavyoona kwa mbali utamuona NASIBU Junior akiwa kwenye gari la babake NASIBU Junior. Kama unavyoona msido mkubwa, mashabiki wanasubiria kumuona Diamond Platnumz akiwa shuka kwenye gari.
Sogeni nyuma. Ile
NASIBU Junior yupo ndani mle, si umemwona?
gari ile kule na Tanasha na nani na Zuchu.
Alafu hii hapa ina mtoto wake hapa, kama unaona kwa mbali kuna mtoto wake hapo NASIBU Junior. Na unavyoona kwamba kwenye show kubwa kama hizi hapa Diamond uoga ana surprise kubwa, na kama ukiona vizuri kwenye gari hapa la Diamond Platnumz kuna mtoto wake mle ndani NASIBU Junior. I think pia hata mamake atakuwepo kwenye huu msafara wa hii show hapa Mji Mwema, viwanja vya Mji Mwema hapa, na mashabiki asilimia kubwa wanasubiri performance kubwa ya Diamond Platnumz. Na I think amekuja na familia yake kabisa hapo akiwa wanajiandaa kuingia kabisa. Kuingia kabisa hapa ndani ya viwanja hivi vya Mji Mwema hapa. Shauku imekuwa kubwa sana kwa mashabiki wa Diamond Platnumz. Naona kaja na familia kabisa. Mwana mtoto wake yupo kwenye gari la hapa.
Watoto wake wapo ndani huko.
Yule mtoto wake mdogo yule.
Eh?
Yule NASIBU Junior.